Sie walimu, lakini pia nataka kuzungumza kidogo na wanafunzi. Kwa hivyo kabla ya kuingia chumbani tu moja kwa moja, mimi nachukua nafasi hii kumkaribisha yeye kwenu, sawa? Lakini nawaombeni mambo mawili tu, nawaombeni mambo mawili tu, kwa sababu kwanza tuna muda maalum tunampa kuzungumza na nyie. Jambo la kwanza, mumsikilize kwa makini sana. Watu kama hawa, watu wengine wanawalipa pesa nyingi. Ukwenda huko chuo kikuu, labda watakao kwenda na waombea, watakao kwenda huko watapata hizo habari. Watu hao wanalipwa pesa nyingi sana. Kwa hivyo kuwa leo katujia bure, katujia bure, tuthamini ujio wake. Hapa tuko na maskuli zaidi ya 120, sijui kama 150, lakini miongoni mwa bahati tulioipata ni sisi, sawa eh? Kwa hivyo tuthamini kupata bahati hiyo. Halafu mara nyingi tumezoea mimi, Mwalimu Mohamed, Mwalimu Abdalla kuzungumza. Leo tumepata mtu ambaye hatujapata kumuona machoni kwetu. Kwa hivyo tutegemee tu kwamba yeye ana vitu vingi. La kwanza ni hilo. Halafu la pili, wale wenye makucha marefu, midomo mirefu, hebu kidogo waikate ile mikucha yao na mdomo wao, wamsikilize kwa makini, ili baadaye tupate nafasi ya kumuuliza yale ambayo hatukuyafahamu. Sio inafahamika? Ikiwa tutaendelea kuzungumza kuonesha yale makucha yetu. Makucha yetu hapa ni ule utovu wa adabu, ndio maana yake. Wengine wanatizama makucha hawana. Ni hayo, ile midomo mirefu ya kuzungumza ile ni hiyo. Sio inafahamika? Kwa hivyo tumsikilize kwa makini, tushukuru kupata mgeni, halafu tutake kufahamu nini anacho. Kwa hivyo tuweke masikio na macho na mioyo tulivu, tupate kumuuliza angalau masuala mawili, kwa sababu sisi tumezoea na nyie tunakuja darasani tunazungumza dakika 45, dakika 80, watu hawaulizi chochote. Sisi tunaelewa kwamba watu hawakuelewa lolote, ndio maana wameshindwa kuuliza lolote. Sisi inafahamika. Kwa hivyo yeye kaja, tumsikilize kwa makini, atakapomaliza halafu tupate ya kumuuliza. Iwe tuseme kaacha shughuli zake huko au hana shughuli kama nyie, kaja tu bure bure. Kwa hivyo ana shughuli zake, kawacha kwa ajili yetu. Na mimi nimo, na mimi mjinga pia, sawa eh? Kaacha kwa ajili yetu. Kwa hivyo ndugu yangu, nakukaribisha.
Asante sana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ba'd. Sheikh Saidi mwamjua fika, naweza nikasema nyote mmemkuta hapa na sio yeye ndio kakukuteni hapa, na mtaondoka mtamwacha, ataendelea kuwapika na kuwalea watu kuja baada yenu na wale ambao bado hawakuzaliwa. Kumbe sina haja ya kumtambulisha Sheikh Saidi Salim, wala sina haja ya kutambulisha wapi niliko hivi leo. Labda nijitambulishe, maana nitakuwa ni mgeni kwenu. Naitwa Al-Khidri Yusuf Seve. Al-Khidri Yusuf Seve, mwanafunzi mwenzenu. Kwa nini mwanafunzi mwenzenu? Kuna hadith au kuna maasur inasema utlibul ilm min al-lahd min al-mahdi ila al-lahd, tafuteni elimu tokea utotoni hadi uzimani. Twashukuru kwa jamii tulionayo, hasa hasa upande wa kina mama, maana jamii ya Kizanzibari kama mnavyotambua, na tunatarajia mtakuwa ni miongoni mwao. Mtu atafuta elimu hasa kina mama tokea utotoni mpaka jukuu, yeye na darasa, darasa na yeye. Ndio maana nikasema mimi mwanafunzi mwenzenu ni mwalimu wa zamani wa Laurent International School.
Samahanini. Bila ya ghasia, bila ya ghasia, kaeni kitako. Bila ya ghasia.
Bila ya ghasia, fumba mdomo wako. Asalamu alaikum. Salamu alaikum. Mnyamaze kimya, aendelee. Mwalimu endelee.
Kwa kweli nidhamu nilivyoiona, nimefurahishwa na nidhamu yenyewe, na ni moja ya malengo yaliyotuleta mlikonyie. Kama nilivyokuwa nimekuelezeni, mwalimu wa zamani wa Laurent International School ni miaka 15 iliyopita. Nimekwenda kujiendeleza masomoni, tumerudi, tumeanzisha taasisi inaitwa Global Services High Court. Ni taasisi inatoa elimu ya dini na dunia. Twafunza ujasiriamali, kukufanya wewe mwanafunzi mwenzetu katika pirika zako za kusoma usiwe na fikra ya kwenda kuajiriwa. Nikisema usiwe na fikra ya kwenda kuajiriwa, sijamaanisha kwamba usome kwa lengo la kuto kutumia elimu yako, la, bali usome kwa lengo la kuwatatulia wanajamii matatizo walionao wao. Maana ukiwa na fikra ya kutoka chuoni uende uajiriwe, unaweza ukawa ni mmoja wa watengenezaji wa matatizo. Kivipi? Utapofika ndani ya jamii ukakuta post zote zipo occupied, watu wanazo post zenyewe, utatafuta namna ya kufitinisha watu ili aondoke huyu, iweje uingie wewe. Lakini sasa ikiwa hali ndiyo hii, kumbe hapana budi mada yetu ya leo tuzungumzie jamii, vijana na upotofu. Mada yetu nini jamani? Jamii, vijana na upotofu. Mada yetu ina ugumu kidogo kwa kulingana na muda tulionao, kiasi ambacho kwamba haikuwa ni jambo la busara tuizungumzie, na ina umuhimu mkubwa mada yetu kutokana na hali tulionayo sisi kwa enzi hizi, hasa zama tulizonazo sasa hivi. Nini maana ya jamii? Swala la jamii au definition ya jamii, society, wamehtilafiana wasomi kuhusu society. Society ni nini? Kila jamii ina muono wake, au kila msomi au kila fani ya elimu ina muono wake kutoa definition ya jamii. Nakupa tu mfano, mifano miwili pengine yaweze ikakukurubisha ukaelewa kwamba ikhtilafu ni kubwa sana, lakini wote malengo yao ni kuendeleza jamii husika, ingawa wamehitilafiana kwa kuiainisha jamii ni jambo gani au jamii ni watu gani. Kwenye law tumesoma tukaambiwa jamii ni kuanzia watu wawili, ndio nilivyosoma kwenye law. Jamii ni kuanzia watu wawili na kwenda mbele. Watu wenyewe wakawa wamekuwa kitu kimoja kwa makubaliano ya mdomoni au kwa kuhariri nyaraka. Tumepatana? Makubaliano ya mdomoni au kwa kuhariri nyaraka. Kumbe akiwa mtu na mkewe kwa mujibu wa law ni nani? Ni jamii. Kumbe nikiwa mimi na Sheikh Said tumeelewana, ni jamii tayari. Hivyo kuna majukumu. Nilivyokuja kukutembeleeni hapa na kuiomba fursa, Sheikh Said ndio aliyenipokea. Kuna mambo kadhaa tuliyokubaliana naye na akaona mambo yenyewe ni muhimu. Nikienda kando na mambo hayo, tumeelewana, Itakuwa tayari ni mehini. Tumeelewana? Na huo ndio nini? Upotofu. Tumepatana jamani? Nani kijana hasa? Hapana, nilikuwa nimezungumzia kuhusu law. Tumeelewana jamani? Ama kuhusu sociology. Katika sociology wanasema jamii ni mjumuiko wa watu. Jamii ni mjumuiko wa watu wenye mrengo mmoja na tamaduni moja, wakiwa na lengo la kulinda tamaduni husika hadi kiamani. Mumeona? Unaona walivyohitilafiana. Kwenye law wakasema kuanzia wawili. Sociology kuanzia wawili sio jamii. Kuanzia watano sio jamii. Tumeelewana jamani eh? Kuanzia sita sio jamii, bali mjumuiko wa watu. Tumeelewana? Hadi yani tunaweza tukasema jamii ni kuanzia jukumu la diwani. Si mwamuelewa diwani? Wale watu wanaowasimamia diwani, diwani ni katika vyeo vya kisiasa, kiutawala. Tumeelewana jamani eh? Hiyo idadi ya watu diwani anaowasimamia katika sociology ndio wanasema hapo ndiko inakuanzia nini? Jamii. Ama watu wa tafiti. Tukisema tafiti tunazungumzia wenye kushughulikia jamii, wenye kutafiti katika masuala ya nini? Ya psychology, ya nani, ya psychology. Wanasema jamii hutengenezwa na watu. Jamii hutengenezwa na watu, lakini watu ambao kwamba wana namna zao. Kila mmoja ana namna yake ya kufikiria, na kila mmoja ana lengo fulani analoliendea. Kama tulivyokaa hivi sasa, mlivyokaa hivyo, bila shaka wewe unalo lengo lako, na ikiwa hujawa na lengo, ndio maana tukaamua kuanza kukutembeleeni uanze kuwa na lengo from form 2. Nini lengo lako katika future life yako na vipi unaweza ukalifikia? Kwa hiyo wao wakasema jamii hutengenezwa na watu wenye malengo tofauti. Bila shaka kila mmoja wao, narejea, bila shaka kila mmoja wao akitarajia afikie lengo lake salama salmini. Kivipi? Asipate vizuizi kutoka kwa mwenziwe upande wa pili, na huyo huyo mwenziwe upande wa pili hali kadhalika naye anapendelea hilo hilo. Hivyo swala kuzungumzia jamii ni gumu mno. Ndio maana nikakuelezeni muda hautoshi, ni mdogo, lakini kwa umuhimu wake hapana budi tuashirie. Kwa hiyo tumeashiria definition ya nini? Ya jamii, na tumeshaashiria full concept ya nani? Ya mtu mwanajamii. Mada yetu, nani atatukumbusha mada yetu? Mada yetu ni nini? Nimehitaji hapa sasa hivi. Naam? Vipi? Nani atajitolea tutizame kama hatumpandishe daladala? Nani atajitolea tutizame hatumpandishi daladala? Naam, wewe wa mwanzo. Siku zote kokote ninakotembea, nimepiga round schools kadhaa. Mwenye kujitokeza skuli zote, si tumekuja, si Kiembesa, skuli zote ni watoto wa kike. Mna nini nyinyi? Warijalu kawamuna, napatwa na aibu. Jitokeze, njoo. Njoo, nyanyuka. Sogea hapa.
Kwa kweli napatwa na aibu mno, lakini pia najipatia moyo, maana katika taasisi yetu kuna kitengo kinaitwa Ladies First. Naam, tupe.
Tunazungumzia mada ya jamii, vijana na upotofu.
Aha, jamii vijana, kapande daldala. Attention please. Tayari nimeshazungumzia jamii na nimezungumzia component ndogo katika jamii ni nani? Mwanajamii. Ilivyokuwa twazungumzia jamii, vijana na upotofu, tuingie katika definition ya vijana. Kijana ni yupi? Katika psychology kijana ni nyie, kijana ni mimi. Aha, huenda Sheikh Saleh Salim tusimuite kijana. Tumeelewana? Kijana ni yeyote yule anayeanza kuinukia, hamtegemei tena mama kufikia umri wa miaka 40. Wengine wamesema tuende mpaka 45. Wengine wamesema hapana, tusiende katika 45. Na waliosema tusiende katika 45 hasa ni jamii ya Kiislamu. Kwa nini wakasema hivyo? Sababu mitume walio wengi wamepewa utume wakiwa na umri wa miaka 40. Je, mwamjua mtume yeyote aliyepewa utume kabla ya 40? Naam. Mnanisikitisha, maana siku zote mpo chuoni. Mwanisikitisha maana mwasoma Islamic knowledge. Mwanisikitisha nyinyi form 4s. Mnakwenda kutihaniwa kesho nyinyi tu. Mnakwenda kutihaniwa kesho, msije kututia aibu. Tena tuje tuambiwe eti wamefeli, wenyewe wamefeli dini yao. Watapass math. Hivyo ndio tunavyoambiwa. Jamani, nani? Hapana. Nabii Isa alayhi amepewa umri akiwa mbichi, yanka, chini ya umri wa 35, akiwa na ndugu yake katika ukoo, ndugu yake katika watu wa jirani, siye wa kuzaliwa naye. Aitwa nani? Hapana, Yahya. Yahya na Isa wamezaliwa jirani mno. Tumeelewana jamani? Wote walipewa utume wakiwa na miaka baina ya 30, 33. Tumeelewana jamani? Nini maana ya upotofu? Tumeshatoa definition ya vijana. Nini maana ya upotofu? Upotofu katika psychology au kilugha, upotofu, Allah atunusuru, ni mimi au wewe. Allah atunusuru, mimi au wewe, tunapokwenda kinyume na taratibu za mtu kuitwa mwanajamii. Ndiyo, ukiwa hutoitwa mwanajamii ndio wewe si mwanadamu, wewe na mnyama sawa. Nani aliyesema mwanadamu? Yupi aliyesema mwanadamu? Sogea, panda daldala. Tunaomba watu walio active, ana self confidence, ana self confidence, ndio maana katoa jawabu. Bibi yule ana self confidence, ndio maana akanyanyuka. Without self confidence we can do nothing. Tumeelewana jamani? Ni mwalimu by professional, sikutaka kurudi kwenda kuripoti, ni kwa ajili ya kukaa na nyinyi. Vipi unaweza ukajengwa self confidence? Ndio yale yanayotupelekea tupige round. Makao makuu yetu yapo Shangani, jirani na skuli ya Tumekuja. The first school tulienda down school kwa ajili ya fikra hii, ilikuwa Tumekuja, ndio tulikofungua, tukaenda maskuli mengine.
Katika sociology upotofu ni ile hali ya mimi na wewe, ala atuepushe, hali ya mimi na wewe kupoteza mwelekeo na dira ya yale ambayo kwamba jamii yetu ilikuwa yatarajia kuyapata kwetu. Tumeelewana? Tukawa tumepoteza mwelekeo. Nani aweza akatupatia mfano ya waliowahi kupoteza mwelekeo? Watu wa aina gani ndio ambao tunaweza tukasema wamepoteza nini mwelekeo? Nani haraka haraka anaweza akatueleza? Naam. Naam. Kaumu Lut. Tumeelewana? Kaumu Lut walipoteza nini? Mwelekeo ya jamii yao. Exactly. Sasa hivi tuna mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Mwaliona dude? Mwaliona dude? Dude limetuharibia maadili. Na kuomba from now, iwapo dude unalo mfukoni, liwachie dude u exchange from dude. Tumeelewana? From dude to jamani, tena imesikitisha mno kiasi ambacho kwamba namshukuru Sheikh Said Salim na timu nzima ya uongozi wa school kunikubalia niingie kichwa kichwa hapa pasina nyinyi kunitambua hapo awali. Kwa nini nakueleza hivi? Maana taasisi zetu za malezi ndizo zilizoongoza katika masuala ya kaumu Lut. Au hamkupatapo kusikia mawiyoni panaripotiwa mtoto wa kiume amenajisiwa akiwa chuoni. Inaingia akilini kwamba aendi anajisiwe akiweko chuoni, akiwa yupo barabarani yupo salama, ila salama yake itakosekana akienda wapi? Chuo cha kusoma nini? Dini. Sheikh Said Salim na uongozi wameona kwamba ipo haja, hatuna haja ya kumjua hapo awali, tumpe fursa. Tumeelewana jamani? Allah atunusuru na mchezo huu. Hivyo nani mwingine atatusaidia na aina fulani? Tumeshapata aina ya kwanza, Kaumu Lut. Nani mwingine atatusaidia na aina nyingine ya watu waliopotoka kijamii? Naam. Nani mwingine atatusaidia na aina ya pili ya watu waliopotoka kijamii? Naam. Aha, exactly. Watu wa madawa ya kulevya. Bibi wewe waitwa nani? Yusra Mariam. Attention please. Yusra? Yusra Maulid. Wewe? Huyu aliyejibu hapa sasa hivi. Aliyejibu hapa sasa hivi. Aliyejibu jawabu la kaumu Lut. Bi mkubwa nani? Ha? Bi mkubwa Haji. Inshallah tunakuzawadieni, mtasoma kwetu IT. Tumeelewana jamani eh? Tutakuja na form, tutai drop down kwa mkuu. Tumeelewana? Ili mchukue form muwapelekee wazee wajue kwamba wapange free time mje msome IT kwetu. Tumeelewana jamani eh? Zawadi hizo tunakupatieni. Madawa ya kulevya. Tunaweza tukasita tu katika pointi hizi mbili kwa kuzingatia nini? Muda haupo. Jamani, kuna mmomonyoko wa maadili, Uzinifu na madawa ya kulevya. Hivyo mimi na wewe tunahisi ni mambo yepi yanayoweza yakampelekea yeyote kujikuta ameingia katika masuala haya? Tunahisi ni yepi ambayo kwamba yanaweza kutupelekea mmoja wetu ala atunusuru? Tumeelewana? Hasa hasa nyinyi watoto wa kike, nani anaweza akatusaidia kutueleza ni yepi ambayo kwamba yanaweza yakawa ni sababu ya mtu kuingia katika maswala haya? Aliyeanza kunyosha kidole huyu
Kwa jina naitwa Hadija Suleiman Mohamed kutokea Form 3C.
kidogo, waitwa nani?
Hadija Suleiman Mohamed kutokea Form 3C.
Aha,
Tamaa.
tamaa. Tumeelewana jamani? Tamaa, ajihadhari kila mmoja wetu na nini? Na swala la tamaa. Ili uliepuke swala la tamaa, jitambue kwanza wewe. Nani ni wewe? Umetokea katika familia ipi? Na hapo ulipo waelekea wapi? Tumeelewana jamani eh? Jambo jengine. Jambo jengine. Aha. Naam. Naam. Vishawishi ndio inaingia katika tamaa. Na vishawishi hivi vijana hawa ndio wenye kuvifanya. Tumeelewana? Jihadharini tena jihadharini, asije kulaghai kijana yeyote. Tumeelewana jamani eh? Swala la ndoa ni swala linakubalika, ni swala halali katika jamii zote. Bila ya ndoa nisingepatikana mimi. Tumeelewana jamani eh? Mweleze awafuate wazee. Tumeelewana jamani eh? Mweleze kabisa, ninao wazee wangu, na hata kama mimi yatima, iwapo habari umepewa kwamba mimi yatima, ninao wenye kunisimamia na uyatima wangu, kawafuate. Sio vijimeseji, sio nisubirie hapo. Tumeelewana jamani eh? Tupo pamoja? Aha, na pointi nyingine nani atatusaidia? Aha, vikundi viovu. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innama mathalu jalisu salih, amini usiamini, mfano wa yule mwenye kumfanya awe rafiki yake mtu mwema, wajalisu su, na mwenye kumfanya mwenziwe ambaye atakuwa mtu muovu. Tumeelewana? Kamathali hamilil misk, ni mfano wa yule aliyebeba nini? Miski. Wanafihil kair, na muhunzi, mchezea moto. Mwamjua muhunzi? Wenye kututengenezea nini? Ala za kulimia. Fa amma hamilul misk, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama huyu mbeba miski, imma antabtaa minhu, ukiwa ni rafiki yake utajikuta wanunua kwake, wa imma antajid minhu rihan tayiba, au kama hukununua kwake waweza ukajikuta ukapata harufu nzuri. Kwa nini? Anapochanganya mafuta yake, anapoyabeba mara yamwagika. Tumeelewana? Yakimwagika ya kurukia wewe, utapopita njiani watu watafikiri kwamba umenunua nini? Miski, na hali ya kuwa yalikurukia. Waima aniyudhiak, au akakufanya uwe ni mbebaji Miski. Wa amma jaliso so, ama yule rafiki mbaya,